Movie inafungua tu, kuna bidada mmoja anayefahamika kama Soha. Huyu bidada ni afande na aliagizwa kwenda kumkamata jamaa mmoja inayeaminika kwamba ni mshirikina sana. Alichokifanya bidada Soha, alibeba bunduki moja ya shoti, nyingine ya moshi wa sumu na akashika na kilungu. Na ile anafika tu eneo la tukio hakutaka hata maswali. Kwanza akachukua bunduki ya shoti akafyatua, lakini kuna mtu akajitokeza akapinga ile shoti ikawa imempata yeye. Na bidada akachukua bunduki ya moshi wa sumu akapiga, lakini kuna mtu akajitokeza akaufyonza ule moshi wote. Mwisho wa siku akachukua kilungu, ile anarusha tu, kuna jamaa moja bonge la giant likakikamata kile kilungu na likakitupa. Na ile kufumba na kufumbua, akashangaa wote walioweza kufanya huo msaada hawapo pale katika hayo mazingira. Akabaki anamuuliza huyu jamaa, wewe unafanya kitu gani? Jamaa akasema kwa sauti ya chini kidogo, nina uwezo wa kuona mizimu na kuicontrol. Kwa hiyo hapo iliweza kunisaidia ni mizimu tu. Story inaturudisha nyuma kidogo. Huyu jamaa anafahamika kama Chawon. Vizazi na vizazi katika familia yao walikuwa wanahusika katika kazi za kukamata mizimu, na hii kazi imefanyika kwa mababu na mababu. Sasa baba yake na mwamba Chawon alipokuwa siku moja anafanya kazi zake za kiuganga hizo, kwa bahati iliyo mbaya kuna tukio la afande moja kuweza kuuliwa. Ile kesi akasingiziwa yeye. Alafu watu aliokuwa anategemea kwamba huenda wangemsimamia, lakini watu walimgeuka wote wakaanza kumshutumu kwamba yeye ameweza kufanya hayo mauaji. Hakuamini macho yake. Hasa mtoto wake anayefahamika kama Chawon alikwenda kumtembelea baba yake, kugundua kwamba baba yake amewasaidia watu wengi kiasi kile, alafu leo wameweza kumgeuka, basi aliapa kuto kufanya kazi kama anayofanya babake hata siku moja. Lakini mzee Gaun siku moja baada ya kutoka kule polisi aliugua sana na akafa. Siku hiyo anafariki alikuwa amesema kwamba mtu pekee ambaye atakwenda kulisi mikoba yake hiyo ya kukamata mizimu si mwingine bali ni mjukuu wake anayefahamika kama Chaun. Hasa aliyepewa ushirikina wa kukamatia mizimu yuko kuutumia vibaya huku, yeye yuko kufanyia magician, yani anatengeneza pesa kupitia ule ushirikina. Basi kila wakati anafanya mazingaombwe na watu wanajaa kama wote. Na leo mwamba katikati ya mazoezi alikuja na mtukutuku akasema kwamba ninaweka hiyo mishale hapo mbele, kama mtu ukifanikiwa kunilenga na mshale nikiwa kwenye pikipiki, basi nitakurudishia pesa yako uliyolipa kama kiingilio mara 10 zaidi. Du aise, kila mtu alitamani kushiriki huo mchezo kwa sababu kuingilia tu katika show yake huyu jamaa ni kama kiingilio chake kinafika mpaka 100,000. Kwa hiyo ukirudishiwa mara 10 zaidi ni kama milioni 1 hivi. Lakini bana, msaidizi wake akamfuata bosi wake akasema, kiongozi, lakini ile pikipiki ambayo unakwenda kuitumia sio nzuri sana. Mwamba akasema usijali. Hasa tukija huku upande wa pili tunaonyesha bidada mmoja anayefahamika kama Soha. Huyu bidada ni afisa wa polisi, anaipenda kazi yake si mchezo. Leo alipata taarifa kwamba Buza kwa Lulenge bana kuna wakina mama wawili wameweza kugombana. Basi moja kwa moja ikabidi kutimba eneo la tukio. Kwanza akaingilia ugomvi, afu akasema nyie mnagombana kisa nini? Lakini hao wakina mama wakasema sisi ni marafiki wa karibu kabisa, lakini rafiki yangu ameniibia mpenzi wangu. We bwana, we nikome wewe, nani akuibie mpenzi? Kwa sura gani alionayo? Sura kama kitako cha bunduki. Rafiki mtu akakasirika sana kutukaniwa mpenzi wake, akachukua bana chai ambayo ilikuwa mezani akawa anamwagia sasa huyu adui yake. Hapa tu bana ikawa imemwagikia afande Soha. Bidada Soha kwa kuwa ameyavulia maji nguo lazima yaoge. Basi akawakalisha chini hawa maadui wawili na akawaambia kwamba hebu angalieni jamani, mnagombana afu wote mnatumia tishu ambazo zinatokea katika sehemu moja. Hizi tishu si zote za Jejua. Inaonekana nyie mnapendana sana, kwa nini mnagombana? Sasa kitendo cha kuzitaja hizi tishu, kumbe ugomvi ukaibuka tena bana. Hizi tishu inaonekana zinapatikanaga katika eneo moja tu. Sasa hilo eneo huyu bidada wa kwanza alipelekwa na mpenzi wake. Sasa hii kitendo cha kukuta na huyu mwingine ana tishu kama hizo, basi ni kwamba huyu naye alitoka na mpenzi wake pia. Bwana we, ugomvi ulipokuwa umekolea, si kila mmoja akakiri wazi kwamba ni kweli bana, mimi natoka na huyo mpenzi wako. Basi bidada ndo akasuluhisha ule ugomvi, lakini mpaka anamaliza kusuluhisha alikuwa tayari naye ameweza kuumia. Ila ndio hivyo tena, tutafanyaje? Ndio kazi yake na ndio anayoipenda zaidi. Hakujisikia vibaya sana. Hasa siku ya leo bidada Soha alivaa nguo zake za kawaida tu akawa anatoka nyumbani. Ghafla tu akakutana na jirani yake ambaye mke wake ni mjamzito. Mwamba anapiga kazi si mchezo, na jamaa anasema mimi napiga kazi sana kwa sababu mke wangu anakwenda kujifungua hivi karibuni. Na mwamba kazi yake kubwa sana ni kuhakikisha kwamba anafanya delivery ya chakula katika nyumba tofauti tofauti. Huwa anazungukaga sana na pikipiki yake kusambaza vyakula. Sasa kwa bahati mbaya, sekunde hiyo hiyo kuna kibaka mmoja alikuwa anampola mwenzake. Ikabidi bidada kumwazima mwamba pikipiki yake na akaanza kumkimbiza huyo kibaka. Hasa yule kibaka baada ya kukimbia baada ya muda mrefu akawa ameingia katika jumba ambalo mwamba Chauni yuko kufanya miujiza yake huko. Bidada hata pasipo kuuliza moja kwa moja akamvaa mwamba Chauni akasema nimekutia chini ya ulinzi, haraka sana tuambatane mpaka kituo cha polisi, haraka sana. Hasa mwamba hizi fujo za bidada zikasababisha aweze kusimamisha shughuli yake ya kuonesha hayo majiki majiki yake. Ikabidi kumuuliza bidada, wewe una shida gani wewe? Basi afande Soha akaomba sana msamaha kwa kuweza kumharibia mwamba Show yake. Wakati anaendelea kutoka hapa nje ndo akagundua kwamba mwizi alikupo, kumbe hajaenda mbali, alikuwa amejificha mitaa fulani. Akamkamata moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Na baada ya kushughulikia hiyo kesi, basi mwanamama akawa anarudi nyumbani, akaenda kumrudishia mwamba elementi yake pamoja na pikipiki. Lakini jirani akasema, hapana jirani, hii elementi sio ya kwangu, mimi ya kwangu ina kikamera kwa juu, kwa hiyo umenichanganyia tu. Hapa ndo bidada akakumbuka kwamba hizi helmet alizichanganya wakati alipokuwa anaenda kumfukuza yule kibaka ndani ya lile jumba la mazingaombwe. Lakini mwamba Chauni mikoba babu yake ambaye inajuta, yani anaipigisha kazi za nyumbani kama vile house girl ama house boy bana, mikoba inasafisha ndani na deki, yani kila kitu, yani ni kwamba ushirikina tu hapa ndani kwake. Sasa ukumbuke ile helmet ya yule mwamba wa delivery kwa juu ilikuwa na kikamera. Sasa ikawa inarekodi matukio yote ya kishirikina yanayofanyika hapa ndani. Mwamba yuko nyumbani, lakini usafi unafanyika kama kawaida. Sasa Afande Soha hapendi kabisa madeni wala buguza. Moja kwa moja akawa ameulizia sana, akaweza kuambiwa bana, nyumba ya huyo jamaa mcheza miujiza huyo anapatikanika pale mbele. Basi bidada akafika mpaka pale, gonga sana, lakini mwamba hakufungua. Lakini kwa sababu alikuwa anasikia vyombo vinagongana gongana ndani, akajua mwamba yupo. Alipofungua mlango akagundua ndani hakuna kitu chochote kile. Basi akaifuata ile element akabadilisha na akatoka akamrudishia yule mwamba wa delivery. Huku upande wa pili kaka yetu hajui chochote kinachoendelea, yeye yuko busy tu na masuala yake ya miujiza, huku watu wanalipa viingilio vikubwa, mwamba anafanya mazingaombwe kama yote. Na nakukumbusha tu kwamba hii yote ni mikoba ya babu aliyomrithisha mjukuu wake kuhakikisha kwamba atakuwa anafanya kazi ya kukamata mizimu. Sasa mjukuu wewe anatengeneza pesa si mchezo. Na wakati babu alimpa hii kazi ya kuweza kufukuza mizimu, mwamba yeye ndo anaitumia mizimu hiyo hiyo ambayo alipewa kazi ya kuifukuza. Mzimu wa kwanza anaotumia ili kutengeneza mazingaombwe yake aende vizuri unafahamika kama Aaron. Huu mzimu ni wa kike. Na mzimu wa pili ni mzimu ambao unafanana sana na babu yake, unafahamika kama Sangion. Na mzimu wa mwisho unafahamika kama Donjio. Huu mzimu bana una nguvu si mchezo. Kwa hiyo mwamba unaweza ukamsababisha bebe chochote kile, kumbe huu mzimu ndio unakuwaga unabeba. Sasa ile siku mwamba ameondoka nyumbani, ameacha mizimu hapa nyumbani inazidi kumfanyia kazi. Hii mizimu kumbe bana ilikutana na ile element ambayo mwamba alikuwa ameiacha. Mizimu ikasikitika sana kwamba bosi amefika hatua ya kuanza kuturekodi kazi zetu, ina maana hajalizika na kazi namna ambavyo tunamfanyia. Lakini mizimu haikuwa inaelewa kwamba hata bosi wao hajui chochote kuhusiana na uwepo hiyo element ambayo ina kamera. Mpaka element inachukuliwa inaondoshwa pale nyumbani, hawajui kabisa kwamba bosi alikuwa haelewi chochote kile. E bwana we, sasa siku ya leo mwamba Chauni alikuwa ameelekea kijijini. Leo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha babu yake. Sasa watu walipoweza kumuona wakaanza kumpa heshima wakisema, jamani, mlisi wa babu, mlisi wa babu huyo hapo. Jamaa hakupenda kabisa mambo haya. Na mkubwa alipotoa heshima tu akaanza kuondoka zake, hataki kabisa mambo ya kigangaganga ya kipumbavu. Na sababu kubwa ya mwamba Chauni kuichukia kazi hii ya babu yake ni kwa sababu babu yake amewahi kusalitiwa mpaka akapelekwa gerezani kwa sababu ya kusalitiwa na wananchi aliokuwa anawasaidia yeye mwenyewe. Lakini kuna mwanamke mmoja ambaye ni mganga, alivaa nguo nyeupe, akasema kwamba huyu kijana hawezi kukimbia hatima yake, ni swala la muda tu. Hasa mwamba akiwa anaelekea nyumbani amepakia mizimu yake taratibu katika gari, anaendelea kurudi nayo nyumbani. Lakini alikuja kugundua kwamba mizimu ilikuwa imeondoka na kibakuli kidogo cha mchele. Akaanza kuiuliza, hivi nyie mbona mnatamaza kipumbavu? Ndio mtaanza kusema kwamba siwalishe au sio? Kwanza leteni kabisa hicho kibaba cha mchele huo. Leteni bana. Mizimu inasema acha tu bana, sasa kishaondoka kimefika mpaka huko ndo tukurudishie. Leteni bana. Ugomvi ukawa ni mzito sana humo ndani ya gari. Mwamba katika harakati za kuwa bize na mizimu akajikuta amepamia dustbin iliyokuwa kando kidogo hapa ya barabara. Hasa wakiwa wameshuka kuangalia uharibifu kiasi gani umeweza kutokea katika gari, ndio akaja kugundua kwamba huyu mwamba Chauni ana jirani yake pale nyumbani, na kwa bahati mbaya jirani yake alifariki siku za hivi karibuni, na jirani yake tayari ameshakuwa mzimu. Sasa alimfuata mwamba Chauni akaanza kumuomba, samahani bana, naomba ukampatie mke wangu zawadi kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu ya ndoa yetu. Lakini mwamba kwa sababu ametibuliwa kutokea huko msibani akasema hapana, sitaki. Na mwamba akawasha gari huyo mpaka nyumbani. Sasa amefika nyumbani, mizimu ikawa inasikitika sana, ikasema da, mwanetu na roho mbaya, yani ule mzimu hujakukosea chochote kile, ni kupeleka tu zawadi tu, lakini mwamba umekaza. Oya nie, msiendelee kunitibua, ndawalapa vibao sasa hivi hapa, muone siku ya leo ngumu. Sawa, mmenielewa vizuri? Kazeni bana, tulieni bana. Basi ilipofika mishale ya mchana hivi, basi wakaanza kujipatia msosi taratibu pale. Sasa mizimu bana ikawa imeweka hii siri kwa muda mrefu, ikaona leo ni vyema ingemwambia tu mwamba. Mzimu mmoja ukaanza kusema, bosi, unajua ni kama vile utuamini, naona umetutegea mpaka kamera sasa hivi, yani tunafanya kazi hatuna uhuru kabisa, unatuchungulia na makamera yako, sio vizuri. Lakini mwamba alishangaa sana, kamera ya kivipi yani? Wewe si umeweka kamera kwenye helmet? Jamaa akashangaa, helmet gani ambayo ina kamera? Ikabidi kuingia moja kwa moja mpaka kule chumbani kukagua. Anaangalia helmet hapa, anagundua mbona kamera hamna. Lakini kuna mzimu ukasema, hakika bosi, kulikuwa kuna kamera hapa, au sio helmet hii hapa? Mbona ndio nafikiri kulikuwa kuna kamera kabisa, tukawa tumeiona tunapiga kazi zetu, lakini tunaona kama bosi hatuamini. Poa tu lakini. Oya, haki ya Mungu mimi sikuweka kamera humu ndani, mna uhakika? Ah, mizimu ikasema haki ya Mungu ikaapa kabisa. Basi moja kwa moja jamaa ikabidi kupiga simu katika vitengo vya CCTV kamera kuangalia ni watu wangapi walikuwa wameingia katika nyumba yake. Mwamba alipata taarifa kwamba bidada Soha ndo alikuja nyumbani kwake na kuweza kuingia, na huyo bidada Soha ni afisa wa polisi. Jamaa hakujali, moja kwa moja akamfuata bidada mpaka huko huko aliko, yaani hata bila salamu akasema, wewe afande, wewe afande, wewe umeingia chumbani kwangu mimi umechukua element, alafu ile element inaonekana ilikuwa na kamera na umerekodi vitu ambavyo hata havikuhusu, naomba ukafute kila kitu pale katika ile kamera. Lakini afande Soha akawa anajibu kwa midharau tu, akasema bana, mimi Nimegonga nyumbani kwako nikasikia kama vyombo vinagonga gonga, nimeingia ndani nikabadilisha elementi, nikarudisha elementi ya watu, na wala ile elementi ilikuwa sio ya kwangu, ilikuwa ni ya jirani yangu. Alafu bidada alivyo na dharau, anaongea huku anawasha gari, anaendelea kwenda kwenye misheni zake. Mwamba kazidi kulalamika, oya, nahitaji nikafute picha zile pale, niambie jirani yako basi nipe namba yake ya simu. Bidada alikuwa bize tu anaendelea na shughuli zake mpaka akafika katika eneo kuna tukio fulani hivi, ni kama kuna mauaji yameweza kufanyika. Sasa bidada yuko bize tu anazidi kufuatilia hiyo kesi, na mwamba amezidi tu kumfuatilia bidada. Oya kidada we, nipatie bana element basi nikafute mwenyewe picha bana, naomba basi nipatie hata namba hiyo simu huyu jamaa. Bidada Soha akasema, wewe kaka mwana king'ang'anizi hivyo, haya ngoja basi nimpigie. Basi wakati anampigia anashangaa ile simu inaita mitaa hii hii. Sasa ile kwenda kufuata mlio wa simu ulikokuwa unatokea, kuja kufunua hivyo, anagundua kwamba kumbe jirani yake na bidada ndiye ambaye alikuwa amewekwa huko. Kwa hiyo helmet inayotafutwa mmiliki ndio huyu amekutwa huko polini akiwa amekufa. Itakuwaje? Tukutane katika episode ya pili. Mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo, kwani kila dakika tunaachilia episode kwa episode.